Mimi nikae hapa.
Kama nilivyokuwa najaribu kusema ni kwamba majina yangu naitwa Alfred Daniel Sotoka, ni mwenyekiti wa baraza la uongozi mkoa wa Rukwa Chadema, na nimekuwa mwanachama mtiifu wa chama hiki kwa zaidi ya miaka 15. Nimegombea ubunge jimbo la Nkasi Kusini mwaka 2015, lakini vile vile nikagombea ubunge jimbo hilo la Nkasi Kusini mwaka 2020. Na mwaka huu tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka jana, mwaka 2024, ndipo nilipokea kijiti cha wenyekiti wa baraza la uongozi mkoa kutoka kwa mzee wangu Shadrack Malila alimaarufu Ikuo, na ambaye pia of course sio kwa muhimu, lakini anagombea pia nafasi ya ujumbe wa kamati kuu. Na kipekee naomba nimwombee pia kura. Tuko naye. Ndugu zangu, kabla sijaanza kusoma tamko, kwa niaba ya viongozi wenzangu ambao ni wenyeviti wa mikoa 21 ambao wako hapa, na tukijumlisha na wale wengine wanne ambao wapo kwa kazi maalumu, tunakuwa 25. Naomba niseme tu kwamba katika chaguzi zote za kitaifa ambazo zimewahi kufanyika ndani ya chama hiki, mwaka 2025 huu ndio uchaguzi sasa umefanyika. Na kwa sababu unaweza ukaona hizi nginja nginja, utaona kabisa mwenyekiti Freeman Mbowe huko nyuma alikuwa anagombea na vivuli, lakini safari hii amegombea sasa na mwanachama. Sasa binafsi kwenye mkoa wetu wa Rukwa nimekuwa nikipata pressure kubwa sana kutoka kwa wanachama, wadau, viongozi wa dini wakinitaka kusema jambo lolote. Mbona Songwe tumesikia wamesema, mbona wapi tumesikia wamesema. Mpaka mara ya mwisho wanachama wakajiorganize. Nadhani mliona kwenye vyombo vya habari, wanachama na wadau ambao wamekuwa kikipigania chama hiki kwenye mkoa wetu wa Rukwa wakaamua kutoa tamko, kwa sababu waliona kama sisi viongozi tunachelewa. Lakini sasa hii inapeleka message gani? Inapeleka message kwamba chama hiki ili kiweze kupata nguvu mpya, mapambano mapya, ni lazima tumchague mtu ambaye umma, wanachama, wapenzi wanataka awe kiongozi wa Chadema kama mwenyekiti taifa, ambaye ni Tundu Antipas Lissu. Na Mwalimu Nyerere alishawahi kusema kwamba chama kitakachodharau maoni ya wananchi, hicho chama kinaweza kikalia kilio ambacho hakuna mtu ambaye anaweza kukifuta machozi. Sasa wenzetu wale wanaomdanganya mwenyekiti wanasema kwamba huu ni uchaguzi wa ndani, kwa hiyo wasisikilize maoni ya wananchi. Bullshit. Haiwezekani, kwa sababu sisi tuko hapa kwa niaba ya wananchi. Tukishamaliza uchaguzi wa ndani, tunakwenda kwenye uchaguzi wa nje kutafuta madiwani, wabunge na kura za rais. Sasa unaenda kuambia nini wale ambao hukusikiliza maoni yao wakati wanataka mwenyekiti wa chama hiki taifa awe ni Tundu Lissu? Kwa hiyo ndio sababu sasa tumeona kwamba lazima tujitokeze tuweze kutoa tamko, kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana kwamba wanaomuunga Mheshimiwa Tundu Lissu ni viongozi wenye viti watatu wa mikoa mitatu, wale wa mtandao, kwamba ni watu wa mtandaoni. Sasa sisi ni mtandaoni kweli? Sisi tuko live hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mambo mengi katika tamko letu kwa sehemu yameshazungumzwa. Kwa hiyo nitazungumza in summary, na tutakapomaliza basi tutarekebisha kidogo ili tamko letu, ili waandishi wa habari Ikiwezekana waweze kupata nakala. Nitaenda kwa summary. Ndugu waandishi wa habari na viongozi mlioko hapa kwenye ukumbi, hadi kufikia leo chama chetu kimekamilisha chaguzi za mabaraza ya chama. BAWACHA wamekamilisha majuzi, vijana walishakamilisha na wazee wameshakamilisha. Lakini sasa nitaelezea kwa ufupi yale ambayo ni mapungufu ambayo tumeyashuhudia na hatutaki yaweze kujirudia kwenye mkutano mkuu wa tarehe 21 mwezi Januari 2025. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho tumebaini na ambacho of course ninyi pia mtakubaliana na sisi, wajumbe kucheleweshewa posho. Uchaguzi kama mnavyojua sio dharura kama ya kifo. Tulivyomaliza uchaguzi wa mkutano mkuu mwaka 2014, 19, maana yake ni kwamba ulikuwa ni kuanza maandalizi, na tulikuwa tunajua kwamba lazima mwaka 2024 au 25 tuwe na nini? Tuwe na uchaguzi mwingine. Lakini jambo hili kwa hila tu za viongozi walioko madarakani wamelifanya ni kama vile dharura. Na nitawapa mfano. Juzi wewe kiongozi unapigiwa simu kwamba mnatakiwa kuchangia kiasi fulani cha fedha, kanda zichangie shilingi milioni 10. Nadhani viongozi wenzangu mtakubaliana na mimi. Sasa chama kinachangiaje kanda milioni 10? Yani tulikuwa na miaka 5 ya kujua kwamba tuna uchaguzi mkuu utafanyika. Wiki mbili kabla watu wanaleta proposal kwamba kanda zichangie shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuwezesha uchaguzi. Kwa hiyo hizi zote ni dalili za kuonyesha kwamba viongozi walioko madarakani uwezo wao umepungua. Wamepungua, uwezo wao umepungua. Na kusema hivi sio kwamba tunawadharau. Ni kweli wamefanya kazi nzuri. Lakini sasa inaweza ikafika mahala fulani ukiicheza ngoma sana inafanya nini? Inapasuka. Sasa ngoma imeshawapasukia. Kwa lazima tuweke uongozi mpya na si mwingine utakaoongozwa chini ya Mheshimiwa Kamanda Jemedari Tundu Antipas Lissu. Jambo lingine ambalo tumeliona ni kuhusu kuwachosha wajumbe. Watu wanakaa masaa 48 kwenye chumba. Mnafanya nini? Uchaguzi. Mnafanya uchaguzi. Ameliongea hapa Mheshimiwa Godbless Lema, mwenyekiti wa Wakunja Ngumi, kwamba TLS ilikuwa na wapiga kura zaidi ya 10,000. Si ndio? Lakini uchaguzi wake haukuchukua masaa mengi kama ambavyo wajumbe ambao ni pungufu ya 1,000 unakuwa. Kwa hiyo hii ni poor planning. Poor planning ambayo tunadhani kwenye uchaguzi wetu wa mkutano mkuu wa tarehe 21 lazima mambo haya yaweze kurekebishwa, na yasiporekebishwa tutachukua hatua kama wanachama. Jambo lingine ni rushwa. Sasa sitaki kusema sana. Ninyi waandishi wa habari mmeshuhudia kwenye mitandao. Mmeshuhudia kwenye mitandao watu wamekamatwa na rushwa. Wanagawa rushwa chooni. Sasa sitaki kusema ni wakundi gani, nendeni mkachunguze. Nyinyi si waandishi wa uchunguzi, si mnachunguza mambo? Nendeni mkachunguze, mtaona hao waliokuwa wanagawa rushwa ni watu wa timu ya nani. Sawa jamani? Sasa mambo ya rushwa kama haya sisi hatuyataki, na wakati fulani hii rushwa watu wanatengeneza kutowapa posho mapema wajumbe, kwa sababu wanatengeneza sasa wakipata njaa ili iwe rahisi kufanya nini? Kuwapelekea tumaini kama yule kuku, kuku yule wa kienyeji. Misemo ambayo tumekuwa tukiisema wakati wa kuomba kula dhidi ya Chama cha Mapinduzi. Sisi ndani ya chama hiki mambo yale yale yanaanza kujirudia. Kwa hiyo tunasema kwamba jambo hili halipashwi kujirudia, na ni wito wetu Kama viongozi wa mikoa kwamba viongozi wanaoshughulikia masuala ya kutoa posho kwa wajumbe waweze kulichukua hili very serious. Sasa kuelekea uchaguzi ngazi ya taifa, ndugu waandishi wa habari, tunapojiandaa na uchaguzi wa kupata mwenyekiti chama taifa na makamu mwenyekiti wa chama taifa, sisi kwa niaba ya wanachama na viongozi wa mikoa yetu, lakini pia kwa kubeba matumaini ya Watanzania wote wapendao mabadiliko wanaotuunga mkono, tuko hapa kutangaza rasmi kuwa kwa umoja wetu na nyuma tukiwa na maelfu ya wanachama, viongozi, wapiga kura na wanachama wetu, mgombea wetu tunayemuunga mkono ngazi ya mwenyekiti ni Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na makamu wake Mheshimiwa John Wegesa Heche. Kwa nini tunamuunga mkono? Zipo sababu nyingi. Sababu nyingine nimeshaitaja. Ana mvuto kwa wanachama na wananchi. Mvuto, ana influence. Ndio mwenye influence kwa sasa kubwa kwa wanachama, kwa wananchi, taasisi mbalimbali. Ni mtu ambaye leo hii akisimama anaweza kufanya nini? Kutuletea mabadiliko ya kweli ndani ya chama na hata nje ya chama. Lakini sababu nyingine specific ni kuhusu sera zake, maono yake ambayo anataka kuyafanya ndani ya chama chetu. Nitataja kushusha fedha kwenye ngazi za chini. Ninyi ni mashahidi, mwaka 2015 tulipata wabunge wengi, ruzuku kwa kila mwezi. Ilikuwa ukipiga hizi fedha tunaandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu mwaka 2020. Lakini niwaulize, hivi tuliona hata bango la mgombea urais mwaka 2020? Tulikuwa tunajitengenezea wenyewe. Fedha hizo zilienda wapi? Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani sisi tunatoa. Ninyi ni mashahidi, tuna kwenye mikoa yetu huko tunakotoka tumepanga ofisi, wengine wamebahatika kujenga, lakini nizungumzie kwa wale waliopanga. Ukishakuwa kiongozi wa mkoa, wewe ndio msalaba, yaani hilo pango ndio linakuhusu wewe. Shilingi pango la shilingi 50,000 tu wanashindwa kushusha kwenye mikoa, wanashindwa kushusha kwenye majimbo. Sasa huu ni wakati wa kuona kwamba hizi sera, haya maono lazima twende tukaya implement kwa kuanza na kumpigia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kura za ndio. Jambo lingine ambalo Mheshimiwa Lissu amesababisha tumeshawishika, pamoja na ukomo wa madaraka, term limit kwa ngazi za chama kwa maana ya viongozi, lakini vile vile viti maalum. Sasa sitaki kuzungumza sana hili kwa sababu Mheshimiwa Lissu alishalisema sana. Kwa hiyo kuna baadhi wanaviona viti maalum ni kama ni vya kudumu. Yaani ni kama urithi kiasi kwamba yani akitaka kunyang'anywa yani mnagombana kabisa. Sasa haiwezi kuwa hivyo. Lazima tubadilike. Sasa haya ni maono ambayo kila mtu mwenye akili timamu aunge mkono. Jambo lingine ni kuweka uwazi kwenye uendeshaji wa shughuli za chama, hususan masuala ya fedha za chama. Nimeshalizungumza, lazima tuweke uwazi. Ikipatikana shilingi moja hata kwenye kanda zetu huko, hela zikija hata kidogo, basi tuwe wawazi. Tuwe wawazi kwa sababu hii sio hata matambiko watu huwa wanafanya kwa uwazi. Sasa itakuwaje fedha za umma? Kwa lazima twende na tuadapt haya maono na tutoe kura nyingi ili tuweze kufikia yale malengo ya ambayo yalikuwa ni malengo ya kuundwa kwa chama hiki miaka 30 iliyopita.
Mapambano dhidi ya rushwa. Mheshimiwa amezungumza kabisa kwamba yeye nyeupe anaita nyeupe. Sasa wenzetu wanasema ukisema rushwa ni siri za chama. Umesema siri za chama. Hivi tumekuwaje? Dana katuroga? Wakati sisi tumesemea mambo ya rushwa. Wakati ule Mheshimiwa aliyekuwa katibu wetu wa taifa Dr. Willibrod Slaa wanaeleza zile ile wanaita list of shame. Hii ikiwa mambo ya rushwa, si alikuwa anaeleza kwa wazi. Sasa kama wangejifungia kamati kuu peke yao wakalumbana humo, hao wanakula rushwa, wanakula rushwa, tungejua. Na ndicho kitu ambacho kiliipaisha Chadema. Na kimsingi hata sisi mwenyewe lazima washukuru, kwa sababu kunapokuwa na upinzani imara ambao unaofichua mambo mbalimbali yanayohusu taifa, na wao ni advantage kwao, watayafanyia kazi. Lakini hata wasipoifanyia kazi, tutakutana kwenye sanduku la kula, wananchi wataamua. Sasa leo hii eti Chadema sisi tuanze kusemea mambo ya rushwa uvunguni. Hivi tumekuwaje? Kwa hiyo ndugu zangu, mambo haya na mengine mengi yametushawishi sisi kama viongozi wa mikoa kuona kwamba kuna umuhimu wa kumuunga Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na kumpa kura nyingi. Na nitoe wito kwa wale ambao wanatusikiliza ama wamefungiwa baada ya kupokelewa kwenye stendi, wanaosikiliza haya wasikilize maoni ya wananchi. Huko ukiitisha mkutano wa hadhara kwenye vijiji vyetu huko vitongoji, kata, ukisema kwamba Mbowe Lissu, watakwambia Lissu. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo sauti huwezi kuidharau. Huwezi kuidharau hiyo sauti. Na wanafanya hivyo sio kwa sababu wanamchukia Mheshimiwa Mbowe, hapana. Wanasema respect Mbowe, leadership for Lissu. Respect for Mbowe, leadership for Lissu. Mheshimu Mbowe, lakini uongozi kwa nani? Kwa Lissu. Kwa hiyo anaheshimika na kama ambavyo wamesema wengi, na kwa niaba ya viongozi wenzangu, hatuogopi kwenda kwenye sanduku la kura, lakini ili kulinda legacy ya mwenyekiti wetu ambayo ameijenga kwa miaka mingi kwa kukipigania hiki chama, ingekuwa bora akaondoa jina akamuunga Tundu Lissu. Na kwa sababu Mheshimiwa Tundu Lissu ameshasema yeye yuko tayari kumuunga mkono kwenye kugombea urais, akiturahisishia hivyo, sisi baada ya mkutano mkuu tunaanza kampeni za kumpigia Mheshimiwa Mbowe kwenda kugombea urais. Kwani kuna shida hizi jamani? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima atafakari sasa ni upendo ulioje. Kwa hiyo kwenye nafasi ya chama kwa sasa ni Tundu Antipas Lissu. Baada ya kusema hayo, asanteni kwa kusikiliza.